Dola, mambo. Tangu tumalize chuo bwana, tumekimbiana, tumekuwa hatutafutani, tunaishi kama sio ndugu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo.
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Unapotea sana Dola, hatukuoni sana, tunakuona tu kwenye kazi. Kitu gani ambacho kinasababisha mambo yanakuwa hivyo?
Haunioni wapi yani Sheikh?
Sasa hatukutani kama tulivyokuwa tunakutana zamani Dola, ila tunakutana tu kwenye kazi. Yaani kwenye kazi, kazi zako tunaona.
Okay. Kama kazi zangu naziona ni vizuri. So unajua ukisha sema hatukutani manake ubizi umekuwa mwingi. Tunapambana na maisha, tuna hustle, tuna eka eka ni nyingi kwa sababu ya maisha. Yeah.
Mnajisikiaje leo timu ya Jua Kali na timu ya Manara TV kuungana pamoja nyumbani kwa Haji Manara kwa ajili ya iftar?
Ni kitu kizuri, tunaongeza upendo, ushikamano kwa sababu sisi tushakuwa familia. Alafu sisi tuko kwa shem lake hapa, kwa hiyo yani ni kama nyumbani. Yeah.
Mlipania sana Dola kuanzia kwenye sherehe iliyofanyika mwezi wa kwanza, ilikuwa tarehe 18 naikumbuka, hadi leo upendo miongoni mwenu unazidi kuwa mkubwa. Kidogo according to experience, unahisi ni kwa nini inakuwa hivyo?
Obviously tushakuwa kama ndugu, tushakuwa familia. Kwa hiyo lazima upendo uwepo, na ukizingatia sisi tumekutana na watu ambao tuko very charming, sisi timu Jua Kali hatuna baya, hatuna baya. Tumempenda Shem, tumempokea Shem, tuko comfortable naye, ni mtu wa kuongea kama sisi, ni mtu wa kuvibe. Kwa hiyo lazima upendo uongezeke kila wakati.
Dola bwana, kuna baadhi ya mashabiki na mimi nikiungana nao, tunatamani tumuone Dola yule aliyekuwa mchambaji, Dola yule charming, Dola yule anayeongea sana kwenye kazi zake. Sasa hivi hatumuoni, tunamuona lini?
Sasa hivi mnamuona Tumaini ambaye analia. Kwa hiyo huwezi kumuona Dola kila wakati, wakati Tumaini bado yuko online, unaelewa? Kwa hiyo bado mtamuona Tumaini, Dola mtamuona wakati mwingine kama director atataka. Mimi si director. Ehe.
Sawa. Hii swali la mwisho nimetumwa nikuulize na moja kati ya watu ambao uliwahi kusoma nao chuo cha uandishi wa habari DSJ. Wanauliza kwa nini uliamua kuacha taaluma yako ya uandishi wa habari na kuja kwenye taaluma nyingine ya uigizaji?
Kwanza sikuacha taaluma yangu kwa sababu ya sanaa. Haikuwa hivyo. Ilitokea kuna issue ambayo siwezi kuiongelea kwenye kamera, lakini
The positive, negative?
Negative. Yeah, siwezi kuiongelea, lakini sanaa haijanifanya niache kitu nilichokuwa nakisomea. Kile kitu nilikiacha nikiwa ndani ya sanaa tayari. Yeah.
Uko tayari kurudi?
Hapana, I'm sorry kwa sasa hivi. Kwa sababu kama unanifuatilia vizuri nishawahi kusema nilikuwa nasomea uandishi wa habari ili nije kuwa mwigizaji, nipate platform. Nilikuwa najua nikiwa mwigizaji lazima nitafahamika kutokana na uigizaji na I mean, nikiwa mwandishi wa habari nitafahamika kwenye habari, itakuwa rahisi nikiwa kwenye sanaa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilikuwa nafanya. Japokuwa sikuacha kufanya masomo kwa sababu ya uigizaji. Hiyo ilitokea tu. Yeah.
Nikimwambia Dola amzungumzie mama yetu Lamata kwa dakika moja, utazungumza nini?
Na cha kwanza ni bosi mzuri, ni mtu ambaye ni mchapakazi sana, anatanguliza kazi kuliko chochote. Alafu haoni kama pesa ni kila kitu kwenye maisha yake. Yeye anahisi upendo na watu wanaomzunguka ni kila kitu kwenye maisha yake. Kwa hiyo na anaamini kwamba pesa sio kitu kwenye dreams zako. Yeah, huyo ndo Lamata.
Zailisa ni mtu aina gani mkiwa naye location?
Ni mpole, ni mcharming, ni mtu mstaarabu, ana vibe. Yani
Asa ana vibe, inakuwaje kwenu ana vibe afu akija sisi kwetu ana
unaweza ukawa mwigizaji usio mwandishi wa habari. That's life.
Wewe mnaishi sana kwa kuigiza. Ina maana Zailisa maisha yake mengi ni maigizo.
So maigizo as in maigizo, maisha ya kawaida.
Sasa inakuwaje kwenye kamera ana uwezo mzuri sana wa kuongea?
Kamera unadirectiwa na unakuwa umeshapewa script. Tofauti na kuongea hivi kwenye kadamnasi wakati hujapewa script. Yeah, yani sio kila mtu anaweza akawa akashika mic akaongea kama Garabii.
Yeah.
Kwa nini wewe kwa nini una uwezo huo?
Kwa sababu I don't know, kwa sababu mimi ni mimi na mimi si Zai.
Okay.
Yeah. Kila mtu anaweza kuwa mimi, unaelewa? Sio kila mtu anaweza akawa mwongeaji kama Garabi, si kila mtu anaweza kuwa maybe mchekeshaji kama nani, MC Pilipili. Yeah, kila mtu ana namna yake.
Nimefurahi sana kuona.
Asante sana.
Bana, msichokijua bwana, Dorah ni moja kati ya maclassmate wangu ambao nimesoma nao chuo cha uandishi wa habari DSJ. Lakini cha kushangaza yeye aliamua kumove on kutoka kwenye tasnia habari na kuja kwenye tasnia ya uigizaji. Yaani maisha yake na kila kitu kwa sasa hivi ni uigizaji. My brother.
Sawa, mambo vipi?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nimefurahi sana kukuona kakaangu.
Hata mimi nimefurahi kuwaona Manara TV.
Sawa. Kidogo tunataka uzungumzie uwepo wenu hapa. Nyinyi kama familia yetu ya tamthilia ya Jua Kali.
Jambo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa mapenzi yake leo ametufanya tuwepo hapa kwa pamoja, timu Jua Kali pamoja na timu Manara TV. Kwangu nasikia faraja kwa sababu wakati ndugu yangu Manara anaingia kwenye ndoa na mdogo wetu, sikupata wasaa wa kufika kuwepo kutokana na majukumu na changamoto za hapa na pale. Leo kwa mara ya kwanza tangu wameingia kwenye ndoa nimefika na kuwaona, lakini pia kufika nyumbani kupafahamu wanapoishi, lakini na upendo yeah, nilikuwa sijafika hapa. Lakini kingine ni vile ambavyo wameonyesha ukarimu, ungwana, roho ya Kiislamu, kutualika leo tukapata futari kwa pamoja hapa. Nimefarijika, nimeona ukarimu wa familia, familia yake, mama, majirani na Manara TV. Nimetupokea vizuri sana kiukweli, nafarijika sana.
Sawa. Sisi tukushukuru sana wewe kuwepo mahali hapa.
Amina. Nashukuru sana kaka. Sawa, mambo vipi?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nimefurahi sana kukuona kakaangu.
Hata mimi nimefurahi kuwaona Manara TV.
Sawa. Kidogo tunataka uzungumzie uwepo wenu hapa. Nyinyi kama familia yetu ya tamthilia ya Jua Kali.
Jambo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa mapenzi yake leo ametufanya tuwepo hapa kwa pamoja, timu Jua Kali pamoja na timu Manara TV. Kwangu nasikia faraja kwa sababu wakati ndugu yangu Manara anaingia kwenye ndoa na mdogo wetu, sikupata wasaa wa kufika kuwepo kutokana na majukumu na changamoto za hapa na pale. Leo kwa mara ya kwanza tangu wameingia kwenye ndoa nimefika na kuwaona, lakini pia kufika nyumbani kupafahamu wanapoishi, lakini na upendo yeah, nilikuwa sijafika hapa. Lakini kingine ni vile ambavyo wameonyesha ukarimu, ungwana, roho ya Kiislamu, kutualika leo tukapata futari kwa pamoja hapa. Nimefarijika, nimeona ukarimu wa familia, familia yake, mama, majirani na Manara TV. Nimetupokea vizuri sana kiukweli, nafarijika sana.
Sawa. Sisi tukushukuru sana wewe kuwepo mahali hapa.
Amina. Nashukuru sana kaka.